Ili ajenge special economic zone katika property yake. Na sisemi kwa ubaya, najua wakati fulani mlimpa kura, lakini sasa sisi pia tuko na maoni yetu, sio? Yeye ndo anatutimba kila siku. Badala ya apumzike, tumemheshimu, tumempa heshima yake. Hata tukutaka kuenda, tulienda kuweka William Ruto pressure. As a form ile State Capture Commission, akasema yeye si mtu wa kulipiza kisasi. Lakini huyu naye amerudi kila mara anaongea mbaya, ati nchi inaenda hivi, nchi inaenda vile. Wewe ndio ulipeleka hii nchi hapo, sisi tutaitoa katika hiyo mshimo weka bwana. Lakini hatutaki kuweka lawama ya mtu, tunataka kufanya kwa matendo. Uliacha deni, tunalipa. Ulikwenda ukaanzisha barabara mahali moja ya Kenya, tunalipa, tunajenga. Na sasa tuache pia tuanzishe mahali nyingine. Achana ni hii mambo ya unyoro, kuropokwa ropokwa kila wakati. Kama vile Kibaki anasema, so suddenly you have become so clever. Kwa vile umeenda ukauza hisa kidogo kwa stock exchange ukanunua za KPC, sasa unataka kutuonesha sisi uchumi ni nini? Acha bwana. Sisi pia tulibebwa kwa mabega tulipomaliza form 4. Acha bwana. Sisi hii uchumi na hii Kenya tutaenda nayo hivi hivi. Vile William Ruto anaenda nayo. Si ameng'ang'ana nayo. Ameweka steady. Wame sabotage from day one. Mpaka sasa wamechoka. Sasa wanaanza ma narrative mingine. Maskini Kalonzo Musyoka zamani alikuwa waziri, siku hizi yuko kwa barabara. Mimi nilikuwa secretary general yake, mimi niko kwa serikali. Unajua hii ni maarifa. Kuwa na wewe kutumia mbinu mbinu, unapanga hapa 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 hivi. Zamani watu walikuwa sisi tulikuwa unajua sisi wale watu wa karibu yetu ilikuwa ni Wakamba. Ilikuwa tunaangalia kwa ile kwa admiration ile jamii ya Wakamba, majenerali, mawaziri, manini. Siku hizi amewachukua wote, ameweka kwa barabara, masikia anawaambia sijui atakuwa rais, sijui rais ya wapi. I'm not sure kama ni ya LSK ama ni ya nini, lakini mimi I don't think he'll be the president of anything. Lakini yeye tu aendelee. Sina shida naye, lakini ni ukweli nasema. Baada tumalize two term ya Ruto, na tuko na two term ya mwingine, na tuko na two term ya mwingine ndani ya UDA. Hii UDA lazima ikae imalize hii sera yake. These are long term, mid, short and long term projects. But tuweke hiyo msingi. Kila mahali ukienda wheelbarrow, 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 wheelbarrow. Hii na hii ya wheelbarrow iko na kazi ya kubeba wale watu dhaifu, wale wanyonge, wale maskini wavukishe. Hiyo ndio wheelbarrow. Dignity of work, dignity of the people of Kenya. Kwani nyinyi mnafikiria sisi hii msifikirie ati hii ni kupata potea bahati nasibu, hii ni science. Ndio yule jamaa wa Munyoro yule akashindwa kuelewa ile kitu tunafanya. Yeye amezoea kupanga watu na shares na ukabila na nini na kuongea mbaya. Mtu mzima unaongea asubuhi, unatukana mchana, unatukana usiku. Mimi naomba kina Kindiki Deputy President, naomba kina Ichung'wah, naomba hawa kina Cecily Mbarire walete lile vuguvugu la kuweka watu wao katika barabara ya sawa sawa. Otherwise huyu jamaa atawapeleka mahali watazama kabisa. Hiyo ni ukweli wa mambo. Uongozi, jamii zinajengwa na uongozi mzuri. Jamii pia inabomolewa na uongozi mbaya. So you can find yourself going down the drain. Na mimi nimeshukuru, mimi mmeibeba hii chama kwa moyo wenu wote. And because we are doing the right thing, history will judge us kindly. Mimi I'm very confident. Tumeweka smiles in people who are riddled with poverty. Mahospitali, watu ambao walikuwa hawajaishi katika nyumba za mawe leo wanaishi katika nyumba na watoto wao na familia zao. Na inshallah Mwenyezi, kwa uwezo wa Mungu itawafikia Wakenya wote. Tuwe a developed nation. Na hiyo ndio hiyo dream yetu ya Singapore. Tujenge infrastructure, tujimudu wenyewe. So tukiwa tumekuja hapa hii grassroots elections imeelezewa vile itafanyika. Mimi nimeelezea mtazamo wa chama. Mtazamo wa chama ni hiyo, ili ujue ile jukumu unabeba. Kila mtu ni vanguard, ni mlinzi wa chama. Kila mtu ahakikishe hao watu 2700 wajiandikishe. Wahakikishe watu wameenda kupiga kura. Siku ya kura sisi tunataka kila mtu ainue kidole juu. Na hata labda uinue kopi ya kura yako tujue umepiga wapi. Lakini itakuwa nje ya sheria ya IEBC, kwa hivyo nitawachia hapo. Hiyo, lakini mtajua tu vile mtahakikisha. Wajua Jeremiah Kioni alisupport Mudavadi.
Hata kwa ile polling station ya Jeremiah Kioni, Mudavadi alipata 0. Si mnalisikia hiyo? Hakuna kura. So sisi pia tutajua jua kwa sura yule ambaye anaingia pale alafu ametuenjoy. Wajua urongo haufichiki kwa muda mrefu. Kwa hivyo hiyo sasa, kwa hivyo mkishafanya hii process hapa sasa iko hii IEBC yetu. Mambo yetu ni elektroniki. Unaingia Chief Whip Rotich, unaingia unapiga unabonyeza tu. By the time ukifika usiku ile polling center inafungwa 5. Mnafunga na inafunga na inatoa result. Mnaprintiwa kopi zenu, kila agent anapatiwa yake. Alafu ile result inakwenda kwa tallying. Baada ya 1 hour tumejua nani ameshinda. Hakuna mambo ya kuongojea sijui siku mzima mmelala, mnakunywa chai, sijui mnaongojea na mursik. Hakuna, mnalala mkijua wewe umeshinda ama umeshindwa. Unajua ile hatima yako. It's a very compliant organization. Kwa hivyo ni kuhamasishana ili tuweze kwenda kwa pamoja. So mimi nitapeleka hii safari, hii salamu ya two term, salamu ya UDA kwa His Excellency the President, kwa Deputy President na kwa leadership ya UDA. Harambee! Harambee! Nimeshukuru sana, Mungu awabariki na tutarudi tena.